Ibana, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Karibu tujuzane stori zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Tumeona sakata la Lulu au Elizabeth Michael ambalo linaendelea kwenye mitandao baina yake yeye na mwanadada ambaye anafahamika kama Mimimars. Hii imetokana baada ya Maria au Mimimars kutolewa kwenye tamthilia ya Jua Kali, na hii imetokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao. Tuliona namna ambavyo Lamata Leah mwenyewe kupitia akaunti ya Instagram account yake aliweza kuposti na kusema kwamba naomba radhi mashabiki na wafuatiliaji wa tamthilia ya Jua Kali kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, na kukaa kati ya wawili yao, kati ya Maria pamoja na uongozi wa Jua Kali, basi wakaona isiwe shida Maria aweze kutoka kwenye Jua Kali. Na kile ambacho kilipelekea Maria kutoka kwenye Jua Kali ni sababu ambazo Maria aliweza kupata ajali ambayo ilipelekea yeye akavunjika mkono wake na kukaa nje kwa muda mrefu bila kuweza kushiriki kwenye baadhi ya sini kwenye tamthilia ya Jua Kali. So baada ya kukaa kwa muda mrefu, basi uongozi ukaamua umtafute mbadala ambaye wakaamua kumchagua Elizabeth Michael kama Lulu kuchukua nafasi yake. Sasa kwa mara ya kwanza Elizabeth Michael amefanikiwa kuanza kuigiza, lakini komenti zimekuwa nyingi sana kati ya mashabiki na wafuatiliaji wa tamthilia hii. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, lakini wengi wao wameanza kupoteza mvuto wa kuitazama tamthilia hii. Yani ina maana kila mtu sasa hivi ameanza kuchukizwa na kutotamani kuendelea kuitazama tamthilia ya Jua Kali. Yote ni baada tu ya Lulu kuchukua nafasi ya Maria. Lakini sio tu kwa Maria, Lulu kuchukua nafasi ya Maria, lakini tumeona namna ambavyo Romy Jons ambaye alikuwa anaigiza kwa nafasi yake na nafasi yake imetoka sasa hivi amechukua mtu mwingine ambaye Romy alikuwa anacheza kama Bill, na sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na mwigizaji mwingine ambaye anachukua nafasi ya Bill. So watu kuona Bill kubadilishwa kalinyamazia, lakini hili ambalo limetokea kwa Maria kuchukua nafasi yake na Elizabeth Michael limekuwa kubwa sana. Watu wanazidi kutoa maneno yao machafu wakimtaka Lamata Leah akiwa kama producer aweze kumrudisha Maria aweze kuendelea. Sasa hiyo ikaenda mbali zaidi, ikapelekea mwanadada Elizabeth Michael au Lulu kuingia Instagram yake na kuanza kuwachamba watu na kusema kwamba yeye kwanza ni bora kwenye uigizaji, cha pili yeye ameanza kuigiza muda mrefu, yani yeye ameanza kuigiza kitambo sana, hata huyo Maria wenu ambaye mnamuona yeye bora amesema hamuwezi. Kwa hiyo Lulu amemtolea maneno machafu Maria na kusema kwamba anajua, ndio anajua kuigiza, lakini watu watanizoea, yani kwamba nivumilieni tu mtanizoea, lakini msinifananishe mimi na huyo Maria wenu. Mimi kuigiza najua na nipo kwenye tasnia hii miaka mingi sana. Nimeanza kuigiza nikiwa bado niko mtoto mpaka sasa hivi na miaka zaidi ya 20 kwenye tasnia hii ya uigizaji. Kwa hiyo najua kuigiza, wala mimi maneno yenu ya kusema kwamba labda mimi siwezi kuchukua nafasi ya Maria, mimi hilo swala haliniumizi kichwa. Sasa kwa upande wa Maria mwenyewe au Mimimars, ana lipi la kusema kwenye hili ambalo linaendelea? Mimimars mpaka sasa hivi hajazungumza chochote, lakini tukiona namna ambavyo sasa hivi Mimimars yuko busy na kufanya project zake za muziki wake. So majanga aliyopata yalikuwa makubwa sana, lakini sasa hivi yeye kwa upande wake anamshukuru Mungu, anaendelea vizuri, lakini amesema hatoweza kushiriki tena kwenye tamthilia ya Jua Kali. Ameona sasa hivi apambane au ajikeep busy kufanya harakati zake za muziki. Lakini kwa upande wa mwanadada Elizabeth Michael anaendelea kutamba mtandaoni kumrushia maneno machafu na maneno ya karaa Mimimars. Sasa nini comment yako wewe kwa kile ambacho umekiona kwenye baadhi ya sini kati ya Maria huyu mpya sasa hivi na Maria yule wa zamani ambaye alikuwa Mimimars? Wewe comment yako unaona vipi? Umeona vipi kwamba Lulu au Elizabeth Michael ana deserve kuvaa husika wa Maria au la? Je, unaona vipi mahusiano yake kati yake yeye kucheza sine moja kama mpenzi wa Frank, vipi wanaendana? Au Lulu kuwa nafasi ya kama kuwa kwenye mahusiano na Thomas? Wewe kwa upande wako unaionaje hiyo? Shusha comment yako chini ya video hii, lakini kombe usisahau kusubscribe, bila kusahau kugusa hiyo alama ya kengele unaona chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapoweka. Just call me D Cliff Golden Voice.